Mwenyezi Mungu na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika idi yetu ya leo ni idi tukufu, idi ambayo chimbuko lake, matokeo yake yanatokana na utiifu mkubwa wa Waislamu kwa Mola wao, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya kitabu chake kitakatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, ambaye mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkaamini siku ya mwisho kwamba ipo, mkaamini iko siku mtakutana na Mola wenu, mkaamini kwamba iko siku mtalipwa matendo mliyoyatenda. Basi Mungu anatupa habari, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Sababu inayofanya tuamrishwe kufunga, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Wa amalu bitanzil, maisha yako wewe Muislamu yaishi katika kuifata Qur'ani kama ilivyoshuka, alivyokuelekeza Mungu namna ya kuamka mpaka kulala, alivyokuelekeza Mungu namna ya kuingia mahala na kutoka, alivyokuelekeza Mwenyezi Mungu namna ya kufanya na kuacha na kadhalika na kadhalika, ufanye kama ilivyoelekezwa na Qur'ani. Lakini pia walistidadi biyaumi rahil, na kila Muislamu kujiandaa na siku ya kuondoka hapa duniani. Hapa ulipo wewe ni maiti mtarajiwa, mimi ni maiti mtarajiwa. Muda wote hakikisha wewe ni shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, mkuu wa taasisi, kiongozi mkuu wa serikali na kadhalika. Lakini iko siku utaitika wito wa Mola wako, na wito huo hauna ujanja kwamba daktari bingwa, hauna ujanja mtaalamu, hauna ujanja kwamba una fedha nyingi, hauna ujanja una madaktari kutoka Europe, kutoka wapi. Siku ikifika haibadiliki hata nukta moja. Siku zote ujitahidi istidadi biyaumi rahil, ujiandae na siku ya kuondoka. Lakini akaenda mbali akasema waridha bilqalil, uridhie kichache, uridhie kile ambacho amekukadiria Mola wako. Matatizo mengi yanayowapata wanadamu, iwe katika dini, katika dunia, serikalini, kwenye mashirika, wananchi wa kawaida, matatizo makubwa ni kutokutosheka. Aridha, kuridhia kile unachogawiwa na Mola wako. Hata Mtume akasema laisa alghina bikathrati almal, sio tajiri yule mwenye mali nyingi, walakina alghina ghina nafsi, tajiri mkubwa ni yule aliyetosheka kupitia nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu, siku ya Eid al-Fitri, siku ambayo inatokana na sisi kufunga siku 29 mpaka 30 kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mola wetu. Leo ni siku ya kusaidia yatima. Leo ni siku ya kusaidia wajane. Leo ni siku ya kusaidia mafakiri. Leo ni siku ya kusaidia maskini. Leo ni siku ya kukaa na familia zetu. Mkeo na watoto, mumeo na watoto wamekukosa muda wote. Leo tafuta nafasi ya kukaa nao, ukazungumza nao, ukacheka nao na wao wakatambua. Leo ni siku wale yatima waliokosa baba na mama, leo wewe uwatafute, kama una uwezo ukae nao, uwasaidie, kama una cha kuwapa uweze kuwapa. Madha baada Ramadhan. Ramadhani imepita, Ramadhani imeondoka, Ramadhani ilitushepu, ilitutengeneza. Miongoni mwetu tulikuwa hatusali, ndani ya Ramadhani tukaingia misikitini. Miongoni mwetu tulikuwa hatuvai stara, ndani ya Ramadhani tukavaa stara. Miongoni mwetu tulikuwa hatuna ibada yoyote ya ukarimu, kusaidia, kutoa sadaka, tulikuwa hatufanyi, ndani ya Ramadhani tukayafanya. Miongoni mwetu tulikuwa walevi chakari, lakini ndani ya Ramadhani tukaacha ulevi. Sasa nini baada ya Ramadhani? Ndio swali uondoke nalo hapa Muislamu. Baada ya Ramadhani unaenda kuwa mtu wa aina gani? Je, wewe uliacha pombe ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukaacha bangi, ukaacha mirungi, ukaacha ulevi wa aina zote, baada ya Ramadhani unaendelea? Wewe uliokuwa unaswali ukaacha kuwa tariku sala, maana ndani ya Ramadhani ukaswali mpaka tarawehe, baada ya Ramadhani unakuwa mtu wa aina gani? Tuhakikishe Ramadhani inatutengeneza, tuhakikishe Ramadhani inatuweka mahala salama.
Na kwa kuwa lengo lake ilikuwa ni uchamungu, miongoni mwa uchamungu ni pamoja na kuja pamoja kama Waislamu. Nitoe wito wangu kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza kujitahidi kuungana kuwa kitu kimoja, bila kujali taasisi zetu, bila kujali madhehebu yetu. Mola wetu amesema ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu nyote, msifarakane. Ni aibu, hatuwezi kupiga maendeleo, hatuwezi kupata maendeleo tunayoyaimba na kuyataka kama tutakuwa tumegawanyika. Tunachelewa. Lazima tusimame pamoja, lazima tuheshimu viongozi wetu, tuheshimu mamlaka. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha hivi hivi. Uislamu sio dini ya hovyo hovyo. Mtume amesema wasikae wawili ila mmoja awe kiongozi. Lazima turidhie vile alivyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanza tunatamani kuendelea kuiona Mwanza moja, Mwanza ya pamoja, Waislamu wa moja. Pale ambapo Waislamu wa Mwanza watapobaini mapungufu kwenye uongozi wao, mfano wa BAKWATA, ni wajibu wao sio kupiga kelele barabarani, sio kwenda kwenye mitandao. Dunia sasa imekuwa ya mitandaoni, sio kwenda kutukana. Mtume anasema sibabul muslimu fusuqu, Muislamu kumtukana Muislamu mwenzie ni ufasiki, wa qitaluhu kufru, na Muislamu kupiga au kumtukana, kumpiga Muislamu mwenzie ni ukafiri. Madha baada Ramadhani? Ramadhani imeondoka. Baada ya Ramadhani tunakuwa watu wa aina gani? Muislamu baada ya Ramadhani unalewa chakari. Muislamu baada ya Ramadhani anakula mirungi. Ulevi. Ulevi wa aina yoyote ni haramu. Mtume anasema kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha ni haramu. Faqaliluhu haramun, kichache chake ni haramu. Wa kathiruhu haramun, na kingi chake ni haramu. Hakuna tafsiri ya kusema mirungi ni halali. Vijana wa mjini wameharibika kwa kula mirungi na wanahalalisha. Na baadhi ya vijana wa Kiislamu wao wamekuwa chachu ya kuwaharibu wake zao. Tumefanya utafiti, tumebaini baadhi ya vijana wa Kiislamu wananunua mirungi na kuiingiza ndani ya familia zao na kuwapa wake zao wale mirungi. Tunatengeneza taifa gani? Uislamu unakutegemea wewe kijana. Kijana umetajwa ndani ya Qur'ani. Mtume amesema katika wale watu saba watakayekuwa kwenye kivuli cha Mola, mmoja wao ni shabun nashaa fi ibadati rabbih, ni kijana aliyeishi katika kumheshimu Mungu. Kijana umependelewa ndani ya Qur'ani, kijana umependelewa katika hadithi za Mtume, kijana umechukua nafasi ya kusimamia jihadi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuepuke ulevi wa aina zote. Nimalize kupitia mimbari hii kuwakumbusha Waislamu, nchi yetu inaingia kwenye mwaka wa uchaguzi. Nikiwa kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, ni wanasihi Waislamu katika kipindi cha uchaguzi tuhakikishe amani inadumu, inatamalaki. Hilo moja. Lakini inapotolewa taarifa ya kwenda kujadili, kuhuisha daftari, tusibaki nyuma. Twendeni tukajadili, tuwe na uhalali wa kupiga kura. Katiba yetu inatutaka, inatupa haki wananchi wa Tanzania bila kujali dini zetu kuchagua na kuchaguliwa. Kwa msingi huo, itapotangazwa kugombea nchi yetu ya Tanzania, uchaguzi unapitia kwenye vyama vya siasa. Nenda kwenye chama chochote, chukua fomu, jipange kuingia kwenye kugombea, iwe mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, iwe ujumbe, nenda, usibaki kulalamika, kagombee. Lakini utakapofika muda wa kupiga kura, usibaki nyumbani, nenda kamchague kiongozi wako wa mtaa au kiongozi wako wa kijiji. Niliona leo huu uwe ujumbe, na haya niliyasema iwe ujumbe kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuipitisha nchi yetu katika amani, katika utulivu, na aendelee kuwajenga viongozi wetu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Ndugu zangu, katika maisha ya Uislamu usije tukasahau hata siku moja kufanya jambo alilolianza Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kisha wakafuatisha malaika, na baadaye waja wema wakaamriwa walifanya.
Jambo hilo si jingine isipokuwa kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai al-arba'ati al-kiram humat al-islam al-khalifatu Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib tali al-kitab wa faris al-mashariq wal magharib.